Mnyama yuko mkoani Kigoma na leo ana kazi moja tu, kuchukua alama tatu dhidi ya Mashujaa FC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Kocha mkuu wa Simba Sport Club Abdelhak Benchikha ameweka msimamo kuwa ni lazima wapambane ili kuhakikisha wanafanya vizuri katika kila mchezo ili kuweka hali ya malengo kutwaa ubingwa wa msimu huu. Mchezo dhidi ya Mashujaa leo hautakuwa mchezo mwepesi. Timu zote zimefanya maboresho dirisha dogo hili, lakini pia mapumziko ya kipindi kirefu kutokana na michuano ya AFCON 2023. Lakini leo alama tatu kwa Simba ni lazima ili kupunguza gap la pointi dhidi ya timu zilizo juu yake. Simba ilikamilisha maandalizi yake ya mwisho katika uwanja wa Lake Tanganyika jana ikiwa na kikosi chake kamili. Ni mchezaji mmoja tu atakayekosekana ambaye ni Enock Inonga. Inonga jana aliongoza DRC Congo kutinga nusu fainali ya AFCON kwa ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Guinea. Bila kusahau mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, jambo lake na Simba tayari limefika tamati na mwamba huyu yuko mkoani Kigoma kwa ajili ya kuwakabili Mashujaa, wazee wa mapigo na mwendo. Simba Sport Club inauhitaji kikamilifu mchezo huu ili kuweza kupunguza gepu la pointi dhidi ya timu zilizopo juu yake. Mpaka sasa klabu ya Simba ina michezo miwili nyuma ya vinara wanaoongoza ligi hiyo ikiwa ni pamoja na Azam FC na Young Africa. Bila shaka mchezo unaenda kuwa mgumu kwani timu zote zimefanya usajili katika dirisha dogo hili na kuboresha katika maeneo yao ambayo walihisi yalilega katika msimu uliopita. Hivyo basi tutegemee kuona mechi ngumu kwa pande zote mbili, huku Simba Sport Club wakiuhitaji zaidi mchezo huu ili kupunguza gepu la pointi dhidi ya timu vinara ambazo ni timu mbili zilizopo juu yake. Bila shaka Simba kwa safu yake haina kitu cha kupoteza, kwani wachezaji wake wote wapo kambini isipokuwa Enock Inonga Baka Varane aliyo na timu ya taifa huko nchini Ivory Coast. Niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.